Kwanza ni kweli kulikuwa kuna maandalizi ya hiyo burudani ya masuala ya muziki katika eneo hilo, na ni kweli pia kulikuwa kuna mikataba ya kufanya hilo onyesho na mwanamuziki kutoka Nigeria, lakini ni kweli pia kwamba pamoja na huyo mwanamuziki kufika nchini, lakini hakuweza kwenda kwenye kufanya onyesho hilo, swala ambalo lilianza tafrani kati ya wale waliokuwa nasubiri kuona swala hilo la muziki likifanywa eneo lile. Kwa hiyo ikawa ni tafrani hapa na pale, na kwa sababu sasa hali ya kuvunjika kwa amani ilionyesha kujitokeza, na moja ya jukumu la jeshi la polisi ni kufuatilia kuona kwamba hali ya uvunjifu wa amani haitokei kwenye eneo lolote. Kwa hiyo tulilazimika kufuatilia kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo tukaelezwa kwamba kulikuwa kuna swala kama hilo. Kwa hiyo tukataka kujua pia kutoka kwa huyo mwanamuziki kuna kitu gani, kama ameingia mikataba ya kufanya onyesho hilo na yeye amefika nchini na nchi iko tulivu na Dar es Salaam iko tulivu, kwa nini sasa hawezi kufanya onyesho hilo? Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tulichokifanya ni kumhoji ili hali ile ambayo ilikuwa imejitokeza tafrani tuone kuna tatizo gani. Baada ya mahojiano tumebaini kuna masuala ya mikataba, lakini pia maelezo mengine imebidi tushirikiane na mamlaka zingine za kisheria kutaka kujua sasa jinsi ya kushughulika na huyo mwanamuziki kisheria zaidi kuliko kutumia chombo kimoja cha dola ambacho ni polisi. Kwa hiyo kwa kifupi, baada ya mahojiano ya kina huyo mwanamuziki aliweza kudhaminiwa na tumezishirikisha mamlaka zingine za kisheria kuona ni jinsi gani mwanamuziki huyu anaweza akashughulikiwa kwa mujibu wa sheria zikiwemo zile za mikataba. Kwa hiyo kwa kifupi hali iko hivyo.
Sawa kamanda, ziko taarifa zinadai kwamba hati ya kusafiria ya Kizz Daniel kwa maana ya passport inashikiliwa na mamlaka za serikali. Ni kweli?
Itoshe kujua tu kwamba ni nini kimeshikiliwa au nini kimetolewa. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa kufuata mifumo ya kisheria, na nimekueleza kwamba swala hili tunalishughulikia wote kwa pamoja na mamlaka zingine kuona ni jinsi gani haki za watu wengine zinaweza zikapatikana, kwa sababu watu walilipa viingilio vyao, lakini kuna mtu alimkodi kwa maana ameshamlipa pesa, lakini pia hakuperform, hakufanya lile onyesho. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo triangle, hiyo pembe tatu hiyo inahitaji kushughulika na mtu kama huyu kisheria kuliko kwenda kwa pupa na kumparamia. Ili umbane vizuri mtu kama huyu lazima uzingatie sheria na uhusishe mamlaka mbalimbali zenye mamlaka ya kushughulika naye vizuri kisheria, ili haki ziweze kupatikana za hawa watu ambao walikuwa wamelipa pesa zao, lakini pia haki ya yule mtu aliyemleta, haki ya maandalizi na mambo mengine yote kwa ujumla.
Kamanda, video zilizotoka zinaonyesha kwamba vyupa vilikuwa vinarushwa sana. Je, kuna taarifa ya majeruhi yoyote?
Niliona kila kitu, na ndio maana sisi polisi tulikwenda, na baada ya sisi kuwepo nadhani hali ilitulia. Itoshe kusema tu hayo niliyoyasema. Sasa masuala mengine yatakuwa ni matokeo ya kiuchunguzi, matokeo ya ufuatiliaji wa mamlaka zingine, lakini itoshe kusema hayo niliyoyasema ndio sisi jeshi la polisi tumeshiriki na kushughulikia jambo hilo na bado linaendelea kwa kushirikiana na mamlaka zingine.